Jambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Leo hii kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo ambalo tutafanya marudio. Marudio haya ni ya somo ambalo tulisoma hapo awali na ningependa tujikumbushe. Somo hili lilikuwa la nyakati, basi tuliweza kuangalia wakati uliopo na. Kwa hivyo nitaanza kwa kueleza ama kujikumbusha. Je, wakati uliopo na ni wakati upi? Wakati huu hutumia kiambishi na. Tutaweza kupata mifano ya maneno haya ili tuweze kuelewa kiambishi na kimetumika vipi. Kwa hivyo tuna mifano. Mifano ni mifano ipi ya maneno ambayo ni yana kiambishi na ambayo yanaonyesha kwamba ni wakati uliopo. Kwa mfano, anatembea, anapika, anasoma, anaandika, anakimbia, anakimbia, anatega. Vile vile tuna neno kama vile anasafiri. Neno lingine anaimba na kadhalika. Mradi umeweza kutumia kiambishi na kwenye neno lako, basi neno lile liko katika wakati uliopo. Kwa mfano, anatembea, maanake ni kwamba ni wakati huu huu. Anapika, tendo la kupika linaendelea wakati huu huu. Anasoma kwa sasa, anaandika sasa hivi, anakimbia, maanake ni kwamba wakati huu unapomtizama mtu yule anakimbia. Vile vile tuna anatega, kwani ni wakati huu huu ambapo anatega, huenda ikawa ni ule mtego wake ama jambo lingine ambalo analifanya. Anasafiri, maanake ni kwamba wakati huu huu. Na vile vile anaimba, kitendo cha kuimba kinaendelea wakati huu huu. Basi tutaweza kupata mifano katika sentensi kwa kutumia maneno ambayo tulistahili kutumia kwa zoezi la hapo awali. Kwa hivyo zoezi la hapo awali ulistahili kutunga sentensi ukitumia viambishi vya wakati na. Na kabla ya kutunga sentensi ama kabla hatujaanza zoezi hili, ningependa tuweze kujikumbusha mifano ya sentensi ambazo tuliweza kusoma wakati huo. Sentensi ya kwanza ilikuwa wazazi wanasoma gazeti. Kwa hivyo neno wanasoma ni neno ambalo liko katika wakati uliopo. Sentensi ya pili, daktari anatibu wagonjwa. Kwa hivyo tuna neno anatibu ambalo linawakilisha wakati uliopo. Sisi tunasoma Kiswahili. Kwa hivyo tendo la kusoma Kiswahili maana yake ni kwamba linaendelea wakati huu huu. Kwa hivyo neno tunasoma liliweza kuwakilisha wakati uliopo. Mimi ninapika wali. Kwa hivyo ninapika ni neno ambalo limewakilisha wakati uliopo. Na sentensi ya mwisho ilikuwa wao wanaimba vizuri. Kwa hivyo neno wanaimba liliweza kuwakilisha kwamba ni wakati uliopo. Kwa hivyo ulistahili kutunga sentensi kutumia viambishi vya wakati na. Kwa hivyo tendo la kwanza ama jambo ambalo wewe ulistahili kufanya la kwanza ni uweze kutafuta maneno ama vitenzi ama vitendo ambavyo viko katika wakati uliopo na baada ya hapo uweze kutunga sentensi. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua ama kuweza kupata maneno haya. Neno la kwanza tutatumia anacheza. Anacheza. Pili tutumie anaandika. Tatu tutumie neno tunafunga. Tunafunga. Kisha nne tutumie wanahesabu.
Wanahesabu. Kisha tano, tuweze kutumia neno kama vile anatibu. Kwa hivyo baada ya kupata maneno haya ndiposa utaweza kutunga sentensi ukiyatumia. Neno la kwanza anacheza. Kwa mfano tuweza sema mtoto anacheza. Mtoto anacheza. Manake ni kwamba tendo la kucheza linaendelea wakati huo huo. Mtoto yule anacheza wakati huu huu. Kisha tuna anaandika. Kwa hivyo tutasema mwalimu anaandika ubaoni. Mwalimu anaandika ubaoni. Maanake ni kwamba ni wakati huu huu. Kisha tuna neno tunafunga. Tunafunga. Je, sentensi kutumia neno tunafunga, sentensi ile itakuwa vipi? Tunafunga shule. Tunafunga shule wakati. Tunafunga shule wakati huu. Kwani maana yake ni kwamba wakati huu ni wakati ambapo shule inafanya nini? Inafungwa. Kisha tuna wanahesabu. Kwa hivyo tutasema wanafunzi wanahesabu vitabu. Wanafunzi wanahesabu vitabu, kwani tendo la kuhesabu linaendelea wakati huo huo. Kisha tuna neno anatibu. Basi daktari kama kawaida ni mtu ambaye anatibu. Kwa hivyo tutasema daktari anatibu mgonjwa. Daktari anatibu mgonjwa. Kwa hivyo kutumia mifano hii natumai tutaweza kuwa tumeelewa vyema utumishi ama matumishi ya wakati uliopo. Na basi baada ya hapa ningependa tuweze kupata zoezi letu la leo. Mbali na zoezi ambalo tuliweza kufanya wakati ule, basi tumeweza kufanya marudio yake. Natumai umeweza kuelewa namna au jinsi wewe ulistahili kulifanya zoezi lile. Basi baada ya hapa ningependa tupate zoezi letu la leo. Basi zoezi la leo utatumia maneno haya kwa kutunga sentensi. Neno la kwanza utatumia anaimba. Kwa hivyo tuna na pale ambayo imewakilisha ni wakati uliopo. Wanajenga, maana yake ni kwamba tendo la kujenga linaendelea wakati huu huu. Tunaburudika, neno la kuburudika ama jambo la kuburudika linaendelea wakati huu huu. Kisha anasafisha. Kwa hivyo na iko pale imewakilisha kwamba ni wakati uliopo. Unamsifu, maanake ni kwamba unasifia mtu yule wakati huu huu. Natumai kufikia pale utaweza kumakinika kwenye sentensi zako ambazo zitaweza kuwakilisha wakati uliopo. Na kumbuka somo hili ni somo ambalo tumeweza kurudia ili nawe uweze kuboresha lugha yako ya Kiswahili. Basi kufikia pale tutafika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza nyakati haswa kabisa kwenye wakati uliopo. Na asante kwa kunisikiliza, asante sana kwa muda wako na uwe na wakati mwema.